Bana mzee, unasikia huko US ni kungori aje? Usikii saa Trump na gavana wa mtaa fulani inaitwa Maine, I think Mines, achana part ya pronunciation si important. Usikii sasa walikuwa wanapigana ma exchange ile ya hey, nini kwani uko na ngori? Na mara ya mwisho usikii saa huyu gavana alimwambia see you in court. Aya, sasa hii story ilianza wapi? Unacheki time yenye Trump aliingianga preso, alikujanga akasema aje that yeye ana ban hizo mambo zote za gender na nini, na sasa ziongelelea sana, na akasema that kama ni mambo ya games, kama ni maboi wacheze game za maboi, madem wacheze game za madem. Lakini sasa hii state sasa huyu governor huyu sa Janet anakataa kucomply na hiyo shughuli. Sasa jana wakiwa kwa meeting Kenya walikuwa wanapiga, ndio ile alikuwa anamuuliza we Jane, Janet au ni Janet, we Janet, ati sasa umesema uta comply. Janet akanamwambia ati mimi nita comply na state and federal laws. Sasa Trump anamwambia that ukisikiza hiyo statement ya Trump unaweza shangaa ni ile ya mimi, alafu akasema we, like ikuwe ni kama alikuwa anataka kusema am the federal law, tena akaona nikisema hapana, nikisema hivyo ndakuwa nimezoza, so acha niweke we are the federal laws, una get? Ama pia ikuwe ni ile ya ile ya UHM, sijui uko una get ile ya I'll be coming, una get what try kusema. Then sasa huyu madam sasa usikiza ndio ilikuwa ni ngori hapo hivyo, na hapo akamwambia we kama hauta comply we jua aje that kwanza uanze kujibamba juu hautaichaguliwa governor tena na watu wako. Nashangaa kwani huko bana wanatishiana aje live live mazee, na huku hivi kwetu amri jeshi anapigananga tu lecture but si hivyo live live unasikianga tu mafununu. Then sasa ndio madam sasa after alimwambia tutapatana kwa koti. Unajua Trump ni mzee kwa koti, hata imshtuangi juu hata asikiangi baridi juu anashindanga kwa koti. Okay. Akamwambia sasa tupatane kwa koti na tujue rada itakuwa ni gani. Nyinyi watu wa US, watu wa diaspora, nyinyi wenye mko minus ama ndio means ama ndio means. Uko hivyo hizo mambo za hizo shughuli zinawapeleka aje? Like ase mnawachekicheki. Na kama we ni athlete, tuseme maybe kama we ni dem na we ni sportsman uko mains, na we ni Mkenya, hebu ni show ukilink sasa na boy mwenye ni hao transgender, like interaction iko aje like. Bana mzee, unasikia huko US ni kungori aje? Usikii saa Trump na gavana wa mtaa fulani inaitwa Maine, I think Mines, achana part ya pronunciation si important. Usikii sasa walikuwa wanapigana ma exchange ile ya hey, nini kwani uko na ngori? Na mara ya mwisho usikii saa huyu governor alimwambia see you in court. Aya, sasa hii story ilianza wapi? Unacheki time yenye Trump aliingianga preso, alikujanga akasema aje that yeye ana ban hizo mambo zote za gender na nini, na sasa ziongelelea sana, na akasema that kama ni mambo ya games, kama ni maboi wacheze game za maboi, madem wacheze game za madem. Lakini sasa hii state sasa huyu governor huyu sa Janet anakataa kucomply na hiyo shughuli. Sasa jana wakiwa kwa meeting Kenya walikuwa wanapiga, ndio ile alikuwa anamuuliza